Kutoka nchini Qatar kwenye Kombe la Dunia kumeibuka jambo zito. Jambo lenyewe linamgusa mrembo aliyekuwa Miss Croatia aitwaye Ivana Knoll. Unaambiwa amejikuta akigeuka gumzo la dunia baada ya kila alipokatiza watu kumtazama. Ukitazama picha na video zake mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, utagundua alikuwa tofauti na wanawake wengine kutokana na mavazi aliyovaa na kumfanya kuonekana maumbile yake wazi, jambo ambalo ni kinyume kabisa na wenye imani. Licha ya kukosolewa vikali kwa kuvaa mavazi ya kibabe yanayoonyesha sehemu kubwa ya maungo yake nchini Qatar, bado ameendelea kuwa moja ya kivutio kikubwa katika michuano hiyo ya Kombe la Dunia. Hata wanawake waliovaa hijabu na nikabu wameonyesha kufurahia mavazi ya mlimbwende huyo na hata kuomba kupiga naye picha. Wahafidhina wenye misimamo mikali wamemkashifu vikali mlimbwende huyo kwa kile wanachokiita kutoheshimu mila na desturi za Qatar na Uislamu. Mwanamitindo huyo wa kuvutia ambaye amepewa jina la shabiki wa ngono zaidi wa Kombe la Dunia amegonga vichwa vya habari wakati wa mashindano hayo kwa kudharau mavazi ya kihafidhina ya Qatar. Miss Croatia huyo ambaye amekuwa gumzo kwenye Kombe la Dunia nchini Qatar kutokana na mavazi yake kiasi cha kukamatwa na askari na kutolewa uwanjani amefunguka, na nikinukuu kile alichokisema ni kuwa nilikasirika sana kwa sababu mimi sio Muislamu, na kama sisi huko Ulaya tunaheshimu hijabu na nikabu, nadhani lazima pia waheshimu njia yetu ya maisha, dini yetu na utamaduni wetu. Kwa maoni na ushauri unaweza kukomenti chochote hapo chini na sisi tutakisoma. Naitwa Nambawala, Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya